Mimi nataka niseme jameni, niko hapa na ndugu yangu Profesa Abraham Kithure Kindiki. Huyu Profesa Abraham Kithure Kindiki. Mimi watu wa Tharaka Nithi, mimi nawaambia asante sana kwa kunipatia huyu jamaa anisaidie kuendesha serikali ya Kenya na kupanga maendeleo ya taifa letu la Kenya. Na mimi nasema hapa mbele yenu, sawa sawa, mimi nasema hapa mbele yenu, huyu muungwana ni mtu ako na akili, ni mtu ako na mpango, ni mtu hana kiburi, ni mtu hana madharau na ni mtu wa bidii. Tangu akuwe naibu wa rais amezunguka Kenya kunisaidia kusukuma soko, kusukuma barabara, kusukuma stima, kusukuma affordable housing, kusukuma maji. Mpigieni makofi huyu muungwana jameni, Profesa Abraham Kithure Kindiki. Sikizeni, sikizeni watu wa Tharaka Nithi. Na mimi nataka niseme hii nikiwa hapa Chuka. Kuna watu wako na madharau, kuna watu wako na kiburi mingi, wanamdharau huyu muungwana, wanamuita majina ati soprano, ati nini, ati nini, ati analamba nini. Mimi nataka niwaambie hawa jamaa, nyinyi mnaomdharau huyu profesa, huyu profesa anawashinda akili mara 100. Hamuwezani na huyu bwana. Huyu profesa, mimi nataka niwaambie wale watu wa madharau, nyinyi mlio na madharau, punguzeni madharau, punguzeni kiburi, punguzeni ukabila, punguzeni chuki, kwa sababu huyu muungwana Profesa Kithure Kindiki ndio naibu wa rais wa taifa letu la Kenya kwa mapenzi ya Mungu, kwa sababu huyu mjamaa ni mtu ambaye anajitolea kufanya kazi. Mimi nakwambia wewe profesa, usijali na wale wanakudharau, usijali na wale na wanakutukana, usijali na wale wa matusi, usijali na wale wanakudunisha. Siku moja, siku moja watajaribu kukusalimia kwa heshima, watakosa nafasi.